Pole Habiba, pole.
Jamani, taratibu basi.
Pole, utakuwa sawa.
Madam Zena, taratibu basi.
Madam Witi, sasa taratibu nini? Wakati hapa inatakiwa tuharakishe ili akafanye kazi yake. Eh? Lakini huyu ticha naye ni kiboko. Unajua ni fimbo mbili tu. Lakini cheki mialama yote hii. Hii kazi tutatoboa kweli?
Habiba, hapa sasa tayari. Unaweza ukajiandaa tukaenda shuleni.
Nyie msijali, mi nipo sawa tu. Leo nitaenda shule.
Kwa hiyo tunaweza tukaongozana pamoja?
Hapana, nyie nendeni tu, maana tukionekana pamoja tutaonekana kabisa sisi sote tulilipanga ile, na plani yetu itashtukiwa na mpango wetu utafeli kabisa, na mimi sitaki kabisa tufeli. Kwa hiyo nyie nendeni, afu mimi nitakuja baadaye.
Na vipi kuhusu hii kazi? Utaiweza kweli? Maana naona ishakuwa changamoto jue.
Siwezi kushindwa kazi yangu kirahisi, maana mimi kwanza na plani nyingi mno. Kama aliweza kupangua hii plani hii inayomwandalia hataweza kuipangua. Yule Nzomboko ataingia kingi tu. Niaminini mimi, hizi ni kama ajali tu. Yaani ukisikia ajali kazini ndio hii sasa.
Sawa basi Habiba, ngoja sisi tukuache.
Sawa, nyie mnaweza mkaenda.
Hivi yule Zomboko, kwa hiyo anadhani mimi ashanipatia eh?
Sikiliza, mimi na plani nyingi mno. Hii inayokuandalia sasa hivi Zomboko, na imani huwezi kutoka, lazima uingie kingi Zomboko. Labda mimi sio Habiba, mchopa wa mchopanga.
Vipi, yuko sawa huyo?
Yuko sawa tu, tunaweza tukaenda shuleni.
Ah, ina maana yeye maumivu yamezidi mpaka hawezi kwenda shule leo?
Hamna, tunaweza tukatangulia tu, yeye atafuata ili isionekane kama tumepanga.
Ah, okay. Sawa sawa sawa. Lakini nilikuwa na wazo moja hapo. Kwa jinsi alivyo na maumivu, mlikuwa mnaonaje nishinde naye siku nzima hapa nikimkandakanda majeraha yake mpaka atakapokaa sawa ndipo nije naye shuleni kesho? Ah, nishajichanganya hapo. Naona wazo la kijinga eh? Witi, unisamehe tu, mimi nina kawaida kujisahau. Ah. Okay, twendeni. Twendeni.
Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani?
Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani?
Walimu, mbona mmefika sasa hivi nyinyi? Kwa nini?
Nilimpitia mara moja Madam Zena hapo, tukajikuta tukichelewa bahati mbaya.
Eh? Eh bwana. Hivi ase nyinyi walimu mpo sawa kweli nyinyi? Yaani mimi napita madarasani nakuta wanafunzi hawana usimamizi wowote, wanapiga kelele darasani, nyinyi mnaniambia mmechelewa kwa sababu mlipitiana. Yaani leo hii wanafunzi wanawahi darasani kuliko walimu. Hii mimi ndo kwanza naona kwenu hii. Jamani, hii ni maajabu hii. Mimi sijawahi kuona shule yoyote ile.
Shule za nyuma nilizofundisha sijawahi kuona mambo kama haya. Labda nyinyi ndio huwa mnafanya hivi. Ni maajabu kwa kweli. Ni ajabu hii. Inashangaza mno. Mimi nilikuwa nategemea nyinyi walimu, sawa, ndio mtakuwa wa kwanza kuwaonyesha wanafunzi nidhamu nzuri ili wawafuate nyie, lakini nyinyi ndio mmekuwa wa kwanza kufanya utovu wa nidhamu. Maana huu ni utovu wa nidhamu mliofanya huu. Nisikilizeni. Nyinyi mnaweza mkadhani kuwa mimi labda ni mkali kwa sababu huwa nataka sifa. Niwaambieni tu, alo, mimi ni kweli nataka sifa na nazipenda sifa, ila napenda sifa kulingana na matendo yangu mazuri ninayoyafanya. Nataka sifa kulingana na juhudi zangu ninazozifanya. Ni kweli nataka sifa kwa sababu ya maendeleo ya shule hii, shule yangu naipenda mno na napenda wanafunzi wangu, ndio maana nataka sifa na nazitafuta kwa nguvu kweli kweli, sifanyi masiara wala. Lakini sitaki sifa ambazo hazinistahili mimi. Na ndio maana kuwa mkali jamani, kusimamia hii shule iende juu, kusimamia hii shule iwe ya kwanza. Hata isipokuwa ya kwanza, basi hii shule iwe katika shule ambazo zinaongoza kwa wanafunzi wao kufanya vizuri. Kwa hiyo nilichokuwa nakihitaji walimu, nyinyi na mimi pamoja na walimu wengine, tuongozane kwenye hili jambo ambalo nimelianzisha, tuisimamishe shule yetu waisee, tuisimamishe shule yetu jamani. Sijui mnanielewa walimu? Kwa sababu Mwalimu Selemani, hii shule ikisifiwa ndio tumesifiwa sisi walimu. Madam Miwani, hii shule ikiheshimika ndio tumeheshimika sisi walimu. Lakini hii shule ikiporomoka, sisi walimu inakuwa imetuvunjia CV, tunaonekana walimu wa hovyo sisi. Kwa sababu hakuna shule ambayo inaweza kufanya vizuri bila walimu wake kusimama. Nyinyi kwani hamlijui hilo? Hamlifahamu hilo? Eti Mungu sisi sawa ametubariki, ametupa elimu, tumesoma mpaka tumefika level ya kuwa walimu. Sasa hichi kitu ambacho Mungu ametubariki sisi jamani, tuwakabidhi na hawa watoto ambao wanasoma ili kikawanufaishe kwenye maisha yao ya baadaye huko, wakitukumbuka wasipotukumbuka, family life, ili mradi tumeshawasaidia. Na niwaambieni kitu kimoja tena, hichi kitu Selemani na Madam Miwani kiwakae kwenye akili yenu na mwafikishie walimu wengine. Alo, mimi sio mkali na sio mkorofi kwa wanafunzi tu, bali mimi ni mkali na ni mkorofi mpaka kwa walimu wenzangu. Ndio, mpaka kwa walimu wenzangu, wala si utani. Endapo mtu akienda kinyume na matakwa yangu mimi, alo, mimi huwaga nakuwa mkorofi. Na msifikiri labda kwa sababu sasa hivi nimepandishwa cheo, aisee, mimi bila hata cheo jamani. Mimi hata ningekuwa sina cheo, bado ningeendelea kusimamia ukweli na haki. Mimi ndo jinsi nilivyo hivyo. Hata mwalimu mkuu angefanya ujinga, mimi ningemwambia ni mara 10, ni mara 100, anifukuze kwenye shule yake nisifundishe, lakini kuliko kusimamia ujinga mimi, kuliko kusupport ujinga mimi. Yaani kiufupi, katika kitu ambacho Mungu mimi ameninyima katika uumbaji wake, katika kuniumba mimi, ni kuchekea chekea ujinga, kuchekea chekea utovu wa nidhamu, kuchekea chekea upuuzi, kuchekea chekea utovu wa maadili shule, na utovu mwingine pia. Hicho kitu mimi Mungu ameninyima. Sasa tafadhali nawaomba msinifanye niwabadilikie, maana nikibadilika na kuwa mbaya mno. Nikibadilika mtanichukia mno walimu. Nasikitika sana nikija kubadilika mtaniona sifai. Ujio wangu mimi katika shule hii, alo, mtauchukia nyinyi walimu. Walimu jamani, walimu, nasema na nyinyi walimu, msinibadilishe. Selemani, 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 Madam Miwani, Madam Miwani, Miwani. Bwana we. Ala. Ebo, nimemaliza mimi.
Asante sana, tumekuelewa.
Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani?
Hivi Selemani, yaani Teacher Zomboko leo anatukemea sisi? Eh? Zomboko ambaye ametukuta sisi hapa shuleni, leo hii anatufokea sisi. Kweli maisha yanabadilika.
Kwani ni kitu gani kibaya alichoongea? Teacher Zomboko ameongea sahihi. Na pia alikuwa anatukumbusha katika majukumu yetu tusijisahau. Ni kitu gani ambacho ameongea kibaya?
Wewe madam, Sikiliza nikwambie kitu. Wewe kilichokuleta hapa ni kufundisha tu. Kwa hiyo haya unayoyasikiliza hapa hayakuhusu. Sijui unanielewa? Au unataka kujiunga katika hiki kikundi? Nikwambie tu kwa taarifa yako, hiki kikundi kimeshajikamilisha. Hatuhitaji mtu mwingine. Kwa fuata yako.
Mimi mwenyewe pia sitaki kuingia kwenye kikundi cha kinafiki. Kikundi mna chuki, yani mnamchukia mtu bila sababu ya msingi. Kwa kipi mnamchukia? Na kwanza mngejua kikundi chenu ninavyokichukia, sikipendi. Yaani usingeongea. Labda niwaulizeni swali. Mnamchukia Ticha Zomboko kwa sababu anaipambania hii shule ifike kwenye sehemu nzuri? Au mnamchukia kwa sababu anasimamia nidhamu ipasavyo? Ni kipi kinachosababisha ni mchukie mtu bila sababu? Yani mnamchukia tu, afu yeye wala hata wachukii. Ni kwa sababu gani?
Wewe Madam Mary, sikiliza nikwambie kitu kingine. Na hiki ninachokuambia ni cha mwisho. Sijui unanielewa? Fata mambo yako. Mambo ya watu achana nayo. Sijui unanielewa vizuri? Wewe kama umeamua kuwa upande wa huyo Ticha Zomboko, sijui nani nani unamjua wewe. Sijui unataka kuwa kibarakashia wake, sijui unataka kuwa mpambe wake, utajua mwenyewe. Achana na sisi. Acha kutufuatilia.
Sasa niwafuatilie nyie kwa kipi mlichokuwa nacho cha muhimu ambacho mimi nikiwafuata nyie nitakipata? Kipi?
Sasa kama hutaki kutufuatilia, kwa nini umesimama hapo na kusikiliza tunachokiongea hapa? Hebu kwenda zako huko. Ticha Zomboko kasha tutoa kwenye mudi na wewe unatutoa kwenye mudi. Kwenda zako. Wewe ni mshamba kama washamba wengine tu. Twende.
Mwalimu mwenzangu, subiri kidogo. Mimi kuna kitu najiuliza hapa. Huyu Ticha Zomboko ameweza kuwatuliza wale wanafunzi wachawi. Na Zomboko huyo huyo hawezi kuingilika hata kwa kumlaghai kwa mapenzi. Huyu Ticha Zomboko atakuwa ni nani? Au atakuwa ni mchungaji?
Hilo haliwezekani hilo. Mimi nahisi labda atakuwa ni mganga wa kienyeji yule.
Hapana. Mimi nahisi labda atakuwa ni nabii ameshushwa.
Hilo ndo kabisa haliwezekani hilo.
Sasa kama yote hayawezekani, Ticha Zomboko atakuwa ni nani?
Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani?
Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani?
Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani?
Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani?
Hii ni testi ya pili sasa. Mnafeli. Nyinyi mna matatizo gani nyinyi? Eti? Tena nakumbuka huyo Amina si ndio mlikuwa mnachuana naye nyinyi? Wewe nani Lita ukiwa wa kwanza, wewe unakuwa wa pili, Amina anakuwa wa tatu. Au Amina akiwa wa kwanza, wewe wa pili, wewe wa tatu. Ndio mlikuwa mnachuana kwa namna hiyo. Sasa hivi imekuwaje? Yaani nyinyi ndio mmekuwa wa mwisho kwenye shule nzima. Haya ni maajabu haya. Mimi sijawahi kuona mtu anashuka namna hii.
Mwalimu, wala hata huna haja ya kujiuliza kwa nini imekuwa ghafla hivi. Hao wanafunzi ni wachawi. Yaani kazi yao kubwa ni kuchukua akili za watu. Wanadili na wale watu wenye akili sana darasani. Na kama unataka kuamini, kuna wanafunzi walikuwa wanafanya vizuri sana darasani, lakini baada ya kuja hizi ngoma mbili, wale wanafunzi wakashuka kiufaulu, na ndio maana mama yao kaamua kuwahamisha shule, na huko aliko anabaruza hatari. Najiuliza sijui uchawi wao hauna nguvu au ndio usha expire, ndio maana wanafeli.
Wewe msiniambie habari zako za kishirikina mimi. Wewe vipi bwana? Uchawi uchawi kitu gani? Mimi hizo habari za kipuuzi kwangu mimi sitaki hata kuzisikia hizo. Wewe wachawi unawajua vizuri wewe? Mchawi ukimwona unamjua wewe? Yaani hawa wanaweza akawa wachawi wewe? Mchawi tuwe naye hapa shule. Mchawi wewe nadhani mtu wa kawaida. Wewe vipi bwana? Sikilizeni nyinyi Lita na Mela. Someni. Sawa? Hakikisheni mnasoma, mnarudi kwenye ile level ambayo mlikuwa nayo mwanzo. Mimi nafikiri mnanijua vizuri. Mimi na mwanafunzi ambaye hasomi ni vitu viwili tofauti. Ase mtanichukia nyinyi wanafunzi. Mtaniona mimi mbaya, mtaniona sifai, mtaniona na roho mbaya mimi, mtaniona mimi shetani. Alo! Hey! Shika bwana. Shika. Mnaweza mkaenda.
Wanaleta miujiza.
Umefaulu vizuri, nimependa marks zako. Hakikisha hutoki kwenye hiyo top 3 ambayo umejiwekea. Kwanza, wa pili, wa tatu au wa pili, wa tatu, yani umo umo. Sasa sawa, unaweza ukaenda.
Sawa. Asante.
Wanafunzi wachawi, wanafunzi wa ajabu.
Dada, yule mwanafunzi pale umemmaki vizuri?
Mamake mdogo wangu, tulia, atapita hapo.
Wanaleta miujiza.
Wewe Karagosi. Hivi wewe binti, mbona mdomo mrefu sana wewe? Eh? Mbona kuwa mbea mbea, ndio maana nywele hazikuoti, umekonda kwa ajili ya umbea wako uliokuwa nao. Na wewe nakuuliza, alikutuma boboja ile maneno mbele ya mwalimu ni nani? Unajikuta mjuaje eh? Sasa sikiliza. Lita na Mela hizi namba nyingine ulizoziingia. Huu moto uliowasha huwezi kuuzima mdogo wangu. Dawa yako inachemka. Kitacho kukuta wewe utakuja hapa kuomba msamaha. Labda sio mimi Lita.
Unamtisha nani labda? Eh? Nani unamtisha? Hivi nani asiyejua hapa shule kama nyie huwa mnachukua akili za watu? Nani? Tunajua haswa kwamba mlikuwa mnachukua akili za Peter na John. Na ndio maana walikohamishwa huko hiyo shule nyingine wanabaruza hatari. Alafu siku hizi naona kama uchawi umeexpire au umeisha kabisa. Maana hamfaulu. Ukweli nasema na hamnifanyi chochote. Tena mkisema ha tutakuloga, niwape tu taarifa. Bibi yangu mimi ni mchawi. Mpo? Yaani kwetu tuko vizuri haswa. Tena niwaambie, sisi uchawi wetu tunautumia kwa faida. Mpo? Tunautumia kwa mambo muhimu. Mama biashara zake ziende, baba mambo yake yaende lele lele. Sio kama nyinyi. Eti mwalimu akinipiga ni mloge au nimuue kabisa. Nyinyi ni washamba. Tena nawaambiaje? Na huyu aliyewapa huo uchawi, iwe bibi yenu, iwe mizimu, wote ni washamba na washenzi. Tena niwaambieni, kama shida ni kufaulu, mimi natumia uchawi wangu kupata ufahamu, uelewa na uwezo darasani. Mpo? Sio kama nyinyi kazi yenu kuchukua tu akili za watu. Labda niwaulize, ehe, mkichukua hizo akili za watu mwenzenu anakuwaje? Mnamwachaje? Hamuoni kama mnaharibu future yake? Eh? Huo ni uselfish, na ndio maana nawaambiaje, nyinyi ni wajinga, tena ni washenzi. Nadhani mmenielewa. Na ninawaambiaje, nendeni mkaniloge, mtajua cha mtema kuni. Ninyi wachawi au washamba? Shenzi.
Huyu Amina ni nani we? Huyu Amina ni nani tena?
Samahani saa, naweza nikakaa hapa?
Bila shaka unaweza kukaa tu. Unaweza kuchukua kiti pale.
Asante. Saa, na zawadi yako hapa.
Nini hiyo?
Unaweza ukafungua mwenyewe na ukajionea.
Ah. Ni watoto bwana, mambo yenu. Itakuwa ni kitu gani hicho? Sijakawa bomu.
Birthday Teacher Zomboko. Habiba, wewe umeujuaje mwaka wangu wa kuzaliwa?
Kuna siku hapo nyuma niliagiza dokumenti zako ofisini. Hivyo nilipofika hapo nikakutana na kitambulisho chako ambacho kimeandikwa mwaka wako na siku ya kuzaliwa.
Habiba wewe bwana.
Hivyo ndio maana nimekuletea zawadi ya keki.
Ah, lo. Sikutegemea, unajua kama unaweza ukafanya kitu kama hichi. Yaani ni umeni surprise, umefanya surprise ya ajabu. Unajua kile mtu kitu ambacho hujui kama kitatokea alafu ghafla ndio kimeshatokea. Yaani sijui hata nisemaje, nimefurahi sana. Asante sana mwanafunzi wangu. You are so genius. Sasa nafikiri hii keki tuikate baadaye tukijumuika pamoja na wanafunzi na walimu wengine. Nafikiri hiyo itakuwa ni nzuri sana tukisherehekea kwa pamoja siku yangu ya kuzaliwa. Sasa ila kwa muda huu mimi kuna majukumu kidogo naenda kuyafanya. Kwa hiyo nafikiri tutakata baadaye.
Samahani saa. Samahani, naweza nikakuuliza swali?
Unaweza kuniuliza.
Kwani kuna ubaya wote mwanafunzi kuwa na mahusiano na mwalimu wake wa darasa?
Kwa nini unaniuliza hivyo? Kuna ambao umeona wanafanya hivyo?
Hapana. Nilitaka tu kupata majibu.
Wewe niambie, kwa sababu hiyo ni kosa kubwa sana kisheria. Yaani serikali hairuhusu kabisa hicho kitu. Hata kwa maadili tu sio kitu kizuri mwalimu kutembea na mwanafunzi. Sasa wewe kama kuna watu umeona unaweza ukanitaarifu tu Habiba. Kuna mtu umemwona anafanya hivyo?
Hamna kabisa mtu. Ningewaona ningekwambia. Nilitaka tu kupata majibu.
Basi hiyo ni kosa kubwa mno kisheria. Sawa. Sasa mimi kama nilivyokuambia naingia kwenye majukumu mengine hapo. Wewe nishakupa nafasi ya uongozi, kwa hiyo utachukua funguo yangu utanifungia ofisi yangu. Sawa sawa?
Sawa. Samahani saa. Samahani mara moja. Samahani, naomba kuuliza swali jingine.
Bila shaka unaweza kuniuliza tu Habiba.
Vipi, umeoa au labda uko kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Kwa nini unaniuliza hilo?
Kwa nini nimekuuliza hivi? Kwa sababu yani unajua shati lako haujafunga vifungo, na ndio maana nimekuuliza uko kwenye mahusiano, na pia linaonekana chafu. Yaani ndio maana nimekuuliza hivyo. Kwa mtu ambaye ana mke kuwa mchafu mchafu hivi haiwezekani. Ona. Zunguka hivi mara moja tu. Yaani ulivyo hauko sawa, hata kujiandaa kwako unaonekana unajiandaa haraka haraka. Hata kifungo chako cha koti hichi hujafunga. Dawa nakuuliza hayo maswali ticha. Na chingine unatakiwa uwe smart.
Mtego, mtego Zomboko, kawekwa mtegoni, mtego, mtego